Neema ya Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na ninyi nyote kwa jina la Yesu, amina. Tarehe ya leo ambayo Mungu ametupa ni lazima sisi sote tutaifurahia na kuishangilia. Mkutano unakuwa na somo kubwa,
Lakini pia na kusikiliza. Nimeshasema kwamba tulikuwa na somo ambalo lilikuwa vipengele vingi sana, lakini lenyewe tumesema imepatikana kwa Yoshua 14:9 inalosema hakika mahala hapo miguu yako imekanyaga imegeuka kwa urithi wako na uzao wako tangu sasa na hata milele. Nilizungumzia hatua nyingi sana ambazo muda haitaniruhusu kwamba nikazirudilie zote, lakini sasa kwa kukamilisha somo hili na mkutano wetu wa leo kwa tarehe hii 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2018 unako saa hizi, ninapenda leo tuzungumze kwamba tumefanywa warithi warisio pamoja na Kristo katika ufalme wa mbinguni. Tumefanywa warithi warisio pamoja na Kristo katika ufalme wa milele, yaani ufalme wa mbinguni. Ikiwa nimesema ile Kiswahili tumefanywa, ina maana kwamba ninahisi kwamba wasikilizaji wangu ni Wakristo, wasikilizaji wangu ni watu ambao wameokoka, watu ambao wameamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, na wale wote ambao wameamini Yesu kama Bwana na Mwokozi kwa njia ya imani wamefanywa kuwa warithi warisio pamoja na Kristo, sababu aliyemrithi kweli kweli ni mwana wa Mungu Yesu Kristo, ndiye aliyemrithi wa Mungu. Lakini kwa njia ya kumwamini nasi tumefanywa warithi warisio pamoja na Kristo. Ina maana kwamba yeye ndio veritable héritier, lakini sisi tumefanywa ba co-héritier, tumefanywa warithi pamoja naye kwa njia ya imani. Si Bwana Yesu asifiwe hapa basi. Juma lote nilizungumzia mambo mengi sana. Nikirudilia tunaweza kulala huko, lakini ninapendezwa sana nirudilie kuambia kwamba jana na juzi niliwaambia kwamba kusudi mtu awe mrithi anatakiwa apendwe na atakayemridhisha, lakini na yeye pia apendeze yule atakayemridhisha. Lakini nikazungumzia hatua inayofuata, anatakiwa kwamba ashinde mtihani wa kuridhishwa, sababu hakuna yeyote yule aliyeridhishwa na baba isipokuwa baada ya baba kumchunguza, kumwekea mitihani fulani, alafu anagundua kwamba ndani ya mtoto huyu simuridhishe tu kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza, lakini nimegundua ndani mwake mna hali inayosababisha kwamba ana haki ya kuridhishwa. Lakini ukagundua kwamba ndani mwake mko hitilafu, inaweza wezekana anyang'anywe urithi. Ni pale nilisema urithi inaweza kunyang'anywa, inaweza kuongezwa, inaweza badilishwa, inaweza bakia vile vile, inalingana na atakayeridhishwa. Ikiwa hapendezi moyo wa kumridhisha, anaweza ondolewa urithi. Akipendeza moyo watakayemridhisha, anaweza ridhishwa au kuongezwa urithi. Ni kweli ni uongo?
Lakini amekawia kuniridhisha mimi na jamaa langu. Sasa utamwendea na kumwambia nipe haki yangu, maana ulisikia kwa masikio yako, wakati Mungu mwenyewe alihakikisha tukiwa mimi na wewe kwamba nchi hii ya Hebroni ambayo ninaikanyagia ni haki yangu na uzao wangu. Utakuwa na bahati mbaya ikiwa umezaliwa na Rebeka, sababu utageuzwa urithi. Iko sawa Kristo hapa sikia hata. Sababu wa kwanza atageuzwa wa mwisho na wa mwisho atageuzwa wa kwanza. Lakini nani atashawishi? Itakuwa ni Rebeka. Wakati Yakobo yeye roho yake ngali inamwambia anastahili kuridhishwa ni nani? Basi ni Esau. Na ukiangalia kwa mwisho wa maisha yake alimuita akamwambia, nipe chakula nile nikuridhishe, nikubariki, maana sijui siku nitakufa, lakini kabla ya kufa kwangu unatakiwa nikufanye nini? Nikuridhishe kabla sijakufa. Lakini bahati mbaya kama Utakuwa unaahidiwa namna ile, na Rebeka yuko anaotea nyumbani, sababu akiwa nyuma atasikia na atashawishi mdogo yako, na urithi ambayo ilikuwa yako itakupita. Kwa nini itakupita? Utashindwa na mtihani. Mungu akuhurumie na akuwezeshe. Ninahakikisha pale nimefanya revision kidogo. Sasa leo ninataka nizungumzie juu ya urithi wa mbinguni. Mungu awasaidie. Urithi wa duniani hauna uhakika. Urithi wa duniani hauna uhakika, ninarudilia. Huu unaweza kuwa wa mpito. Huu unaweza kuahidiwa na unaweza kubadilishwa. Huu unaweza kuharibika, huu unaweza kunyauka, huu unaweza kuchafuka. Lakini ule urithi wa mbinguni uko na hali yake ambayo inaomba niigusie leo. Ule uko tofauti kabisa. Yaani urithi wa mbinguni na urithi wa duniani vinaachana kabisa, havikaribiani. Mnanielewa basi? Huu urithi wa mbinguni ndio ninataka waaminio ni waondoe leso kwenye macho, wapate kuufurahia, wapate kuupenda. Lakini hawawezi kuupenda isipokuwa ninazungumzia kwanza hali ya urithi ule wenyewe. Nimeisoma katika Petro wa kwanza sura yake ya kwanza na ile aya yake ya ngapi basi? Msomaji mzuri anaweza kushika Biblia ya 4 mpaka ya 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 4.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tupate na urithi usioharibika,
Tupate na urithi usioharibika.
usioharibika,
Hali yake ya kwanza ile.
usio na uchafu,
Hali yake ya pili usio na uchafu. Ya tatu usionyauka.
usionyauka,
Ni zile tatu tutazungumzia: usioharibika, usiochafuka, usionyauka.
uliotuzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Urithi ule umetuzwa mbinguni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya waaminio. Endelea.
Nanyi munalindwa na nguvu za Mungu
Kwa sababu kuna yule ambaye ni adui wa warithi, anaweza waua ili kwamba yeye arithi. Tunalindwa na nguvu za Mungu kiasi tufikie huo urithi. Endelea.
kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Amina.
Amen.
Asante na Mungu awabariki. Hali ya kwanza ya urithi wetu ni urithi usioharibika. Kibiblia ikisema urithi usioharibika, maana yake ni nini? Ni kusema ni urithi ambayo haiwezi kuwa affected na mauti, iko intact. Amen. Urithi ule wetu wa mbinguni ni urithi ambao unawekewa amana, ni urithi ambao uko na certitude, uko na uhakika, haiwezi kuharibika. Jinsi ilikuwa juzi, jinsi itakuwa leo, jinsi itakavyokuwa kesho, vile vile tutakavyoingia mpaka katika umilele na umilele, itabakia ile ile, haiwezi kuharibika. Kiswahili kingine, haiwezi kupigwa marufuku. Hakuna mwenye anaweza sema ataupindua urithi wa mbinguni. Hakuna rebelle, hakuna rebelio, hakuna jeshi, hakuna kikundi ambacho kinaweza hisi kwamba tunaweza upindua ule urithi. Walioandaliwa wasije wakaingia, haiwezekani. Walioandaliwa, walioamini, urithi ule ni wao tangu sasa na hata milele. Haiwezi pinduka, haiwezi geuzwa, haiwezi pinduliwa, inabakia ile ile. Amen. Jambo la pili ni urithi usiochafuka. Nilisoma commentaire hayo, ile uchafu hayo inaisema ni urithi usiokuwa na madhaifu. Mnaelewa madhaifu? Mnaelewa madhaifu? Haujawahi kuona baba yako anakufa, lakini wewe pekee unaoga ya kurithi mlinga yake. Nilihubiri ile zaidi sana katika juma. Baba anakufa, lakini saa unawaza tabia yake ya juzi na jana, unaogopa kurithi mali yake. Sasa unajua alikuwa na irithi za pataka banamuke bangapi?
Ameacha nyuma yako watoto mia ngapi na wanamke wangapi? Tena wenye tabia ya namna iko sawa, mnitii moyo hata tena wa tabia ya namna. Unaiona hii ni urithi ya madhaifu. Afadhali ipewe mwingine kuliko mimi niipate, sababu ninaipata, lakini kwa sasa ni kisu ninapata, nitarizishwa, lakini ni sawa vile ninarizishwa katika magumu, narizishwa katika jaribu, narizishwa katika matatizo. Lakini urithi huu wa mbinguni ambao tunawekewa ni urithi usio na uchafu, hauna madhaifu. Kwa Kiswahili kingine, iko heritage yenye iko parfait. Maana yake ni urithi ambao unakamilika, hauna kunyanzi, hauna lawama. Penye wanaweza ingia mule habana problemu ya kusema bali nilizisha mshamba za mashida za maulizo. Hakuna kurizi, unaelewa, mwenye tunapakana naye ataniua, penye tuliingia nao kuushio wataniua. Ni urithi ambayo inafanya nini? Inakamilika, haina kunyanzi, haina lawama, haina maulizo. Ni ya amani, ni ya raha, ni ya salama, ni ya shwari, ni ya utukufu, ni ya uwepo, ni ya raha, ni ya kula, ni ya kunywa, ni ya kuvala, ni ya kucheka, ni ya kufurahi, ni ya kurukaruka usiku na mchana. Niliwaambiaga siku moja kwamba nikiwaambia miaka yangu inaweza kujaza kitunga. Sasa kama niko na hubiri, ukisema amina au usiseme hainiongezei miaka. Narizika na kutosheka na ile ile. Eske naeleweka basi? Lakini unatakiwa kwa unasikia kusema amina unapasema. Mimi siko pale kuintimidate kuambia sema amina. Lakini niko pale neno lenyewe likusemeshe amina. Ninarudia nyuma. Niliposoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya 21, Ufunuo sura 21, ukiimaliza yote tu, mimi siwezi imaliza yote, maana iko na aya ndefu sana, siwezi kuanza aya ile mpaka 27 yake, lakini naenda nachomoa moja moja. Nilipoisoma ikanipa uhakika kwamba mambo yote yaliyomo katika ule urithi tutakaorithi yanakamilika. Yohana alifunuliwa kwa kisanga ya Patmos, akaona mji unashuka kutoka mbinguni, ambayo inaandaliwa kwa ajili ya wateule. Ile inatupeleka kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Maana ya hii ya sasa itakunjwa kama karatasi na inatupwa wapi? Katika ziwa la moto. Sababu ile sura inasema Mungu yeye pamoja na watakatifu hawezi kurithi katika hizi mbingu ambazo shetani amepita ndani alipotupa kutoka kule, maana zimeharibishwa na shetani na mapepo yake. Hawezi kurithi katika dunia hii ambayo inajaa dhambi na mabaya, maana washerati wameichafua, walozi wameichafua, wenye dhambi walevi wameichafua. Lazima atarithi katika mbingu mpya na nchi mpya na wateule wake, ambayo haiwezi haribiwa na yeyote yule tena, ambayo inakamilika. Huyu mwandishi anasema njia zake. Si mtu mmoja alifuate hapa. Anasema njia za ule mji yenyewe yetutarizi ina milango 12 ambayo inabeba kila jina la kila mtume na kila jina la kila kabila la Israeli. Biblia inasema barabara zake zinakuwa na matiere yenye hawajawahi kuexploiter. Hakuna wenye walishaka iexploiter. Na waimbaji wanaimbaka just be, simunisaidie, Yakuti Samawi, mbona mnanyamaza? Zumaridi, mwene mnasema tu unaimbaka Yakiki, Kristolito, Zamarajali, ziko 12, lazima mtazitaja. Kama hamzimalizi hamuimbi. Sababu lazima kama vile mnavyokariri nyimbo na ndivyo mtakariri maandiko matakatifu.
Bwana Yesu awabariki sana. Siyakomea pale. Anasema juu ya mwangaza Anasema wakati walimfunulia ile mji yenye tutarithi ndani sisi kanisa, aseme haihitaji jua wala mwezi. Esmele hana kazi huko, matala hazina kazi huko. Jamani ye, munasikia kama anatuambia habari za Yesu, tunamuimba, tunamuomba, tunamhubiri. Ninawapa mroho leo, nawapa kiu ya kwenda mbinguni. Macho yenu imuone, mumuguse yako, mumwangalie yako. Yohana yeye alimuona. Biblia inasema yeye mwenyewe ndiye jua la ile mji, pale kwenye anaikala yeye peke. Haleluya, anaangaza, macho yake ni kama miali ya moto, nguo zake zenyewe zinatosha mwa.
Jamani ye, munauza kama projecteur, ninadhani mnaziuzaga, lakini hakuna mwenye ataprojectaka sawa nguo za Yesu zenyewe. Sasa pale kwenye anaikala kiti cha enzi mwa ile mji tutarithi, Biblia inasema atangaza mji. Mji ni nini ya kwanza? Mji. Hatukusomea pamoja, mimi nifikaze mseme mnajua. Mji ndio nini? Ndio vile. Sasa bila eleweka. Nikisema Yesu mwenyewe mwa ile vile Yerusalemu mpya yetu tutarithi. Hatuna haja ya éclairage public. Halo? Hatuna haja ya éclairage public. Hatuna haja ya nini nasema ya mwangaza, batuangazie njia tutakayoipita.
Yeye mwenyewe ndiye njia ya kweli na haki. Hakuna haja ya njia sababu yeye pekee ndiye njia. Biblia inasema yeye mwenyewe ataangaza. Haleluya! Urithi ule unakamilika, mwanga yake.
Nilisoma fasi moja inasema hata sisi wenyewe tutakapofika katika ule mji, sasa tunaangaliana hapo, tutajazwa kwa kutazamana. Tutapewa akili mpya sawa sawa na zile alizokuwa na Adam kabla ya kufanya dhambi. Ile ni teolojia ya ndefu.
Tutapewa akili sawa sawa na zile alizokuwa na Adam kabla ya nini? Kabla ya dhambi. Sababu alikuwa mkamilifu. Wakati amegundua huyu ni mfupa wa mifupa
yangu na nyama ya nyama zangu, hakuna aliyemwambia. Alikuwa na akili timamu, hazina kasoro. Watakaoingia sisi kwa kutazamana tutagundua kumbe ndio huyu. Sasa nitaniambia kama mimi nakujua, ndajazwa na unajazwa. Unanyamaza lakini unasikia.
Sasa tutafika kwa ile mwingine. Sasa tunatazamana, unasema
hii sura niliona kama wa baba wa chumvi, niliona amani, niliona neema, niliona ujumbe kwaya, niliona kwa madhabahu ya Nayoti.
Sasa tunatazamana katika ile mji, kila mtu ataelewa, kumbe nilihisi kwamba mimi pekee ndio mrithi. Sasa tunaangaliana jamani, tutajazwa kwa kutazamana. Katika urithi wa mbinguni hakuna ubaguzi, hakuna vya kupunjana, hakuna vya kusema walikupatia kinene wakanipatia mdogo, walikupatia pazuri wakanipatia pabaya. Kuna kutosheka katika ule ufalme. Ninasema kuna kutosheka. Tutakaporidhishwa kuna kutosheka. Haleluya.
À l'heure où je vous parle, malaika hawajajua habari hizi, hawajazielewa bado, sababu hawajui yote. Na siku tutakapoingia katika urithi ule watashituka. Haiko vile papa. Amjambo kule nyuma. Nazungumza nasema nini? Siku tutaingizwa katika ule urithi, malaika walioko mbinguni watashituka.
Sasa urithi ule utatupa mili mpya.
Aya ya.
Mimi nasema hivi, urithi ule, siku ile ya kuridhishwa katika urithi ule itatupa mili mpya.
Sieleweka bado. Niko nazungumzia hali ya urithi ule yenyewe. Sisi tutakaoridhishwa kabla tuingie, tutakuwa jinsi ule urithi ulivyo. Sababu urithi ule ni mtakatifu, urithi ule ni mkamilifu, urithi ule hauna kunyanzi, urithi ule hauna lawama. Sasa sisi tutaondoshwa kwanza katika mwili huu wa lawama. Ninaeleweka basi? Sasa kufika kwetu mbinguni Akawashitua malaika, hawa nao. Simumalize Kiswahili basi. Hawa nao ni wanani? Hamyamaliza? Na wanatoka wapi? Hatujawahi kuona walinzi wengine sawa na sisi. Sasa tutakuwa na mwili ya utukufu, maana Yohana anasema wapenzi, hatujakuwa bado tutakavyokuwa. Niliona mnabarikiwa wakati mliabudu, wakati kwaya zote ziliimba, na kwenye nilikala nilisema ile ni madogo, hatujakuwa bado jinsi tutakavyokuwa. Ile yote mnaweza sikia mkanisa, mnasikia hewa ya mbingu wakihubiri, hewa ya mbingu wakiomba, hewa ya mbingu wakiimba, wakishuhudia. Ile ni kutuonyesha itakavyokuwa urithi wetu. Hatujakuwa bado jinsi tutakavyokuwa. Nani atamalizia Kiswahili? Maana atakapodhihirishwa mwana wa Mungu, simumalize basi, tutafanana. Mko mwenye hajasema bado. Atakapodhihirishwa mwana wa Mungu, malizia tuta. Maana yake sura sawa ya Yesu, pua ya Yesu, mwili wa Yesu, hali yake, namna yake, tutamfanana. Hakuna babitali, hakuna vilema, hakuna balicho moya, hakuna basura saa ya mwila ya kunyamazisha watoto. Si wote tutafanana naye. Iweni na kiu ya kwenda mbinguni nyie. Acheni kugombania maurizi za hapa kwa dunia, zitawaongoa meno. Ni maurizi za mpito. Niliwaambia juzi na sina oga, mimi naisema mbele yenu na mbele ya wachungaji, kuna maurizi zingine tutakataa. Sababu niliwafundisha kikamilifu kwamba bakikurizisha jina ya mtu, ina maana destin yako inasimamishwa, unakuwa incarne katika ya yule aliyekufa. Uliotarajia yote kuifanya inafanya nini? Nilisema Kiswahili mzuri, inarudishwa nyuma kivuli, yule ndiye anaingia ndani mwako. Na ndio maana ninyi bamushi niko nairudilia kila mara, bakirizisha akisalimia pale kwa mti pale, banamwambia toka nje kisha usalimie watu, kusudi ba connection pamoja na ile ulimwengu wa roho na madhabahu ya yule aliyekufa, bakuunge pamoja, useme sawa yeye, uishi sawa yeye, banakuvika kofia yake, banakuvika nguo yake. Mnaitika, mnakataa. Hata Elia alipovaa nguo ya Elisha, Elisha alipovaa nguo ya Elia, roho ya Elia kaingia ndani yake mara mbili. Acheni kuvalia valia, bali kwa balozi baacheni na bulozi yabo. Aba mamushe banakufa kubuliza hawezi sema amina kwa. Mnanielewa hamunielewi? Bana kuvika kofia yake, viatu vyake, nguo yake, mulinga yake, fimbo yake, bana kutoa nje, bana kuconnection na wale mapepo wa kwenu. Na sasa unafika kwa mlango unasalimia, jambo ninyi nyote hapa. Sasa hawasemi jambo sana, usipojibia wanakuuliza wewe ni nani unasalimia. Balikuwa mimi kandio wewe ndio la msisi. Kisha wanalilizino ya marehemu ni wewe la msisi. Toka pale wewe. Mimi sipendi niharibu yenu, muendelee tu namna ile, lakini wanasema nani anasalimia? Unasema kwa jina la aliyekufa. Kama ni Mungu la si babangu ndio Mungu alishakufa. Basi kwa probleme na wewe wako atakufaka tu. Sasa mimi nasema sitasema Mwira anasalimia, lakini mimi nasema micho Mukula ninafanya nini? Ndio mimi naitika mazimu ya Mungu na yote, makaprisi yake na wale watanisengera nabo wataisinye banahakikisha utuchunge sa vile Mungu alituchunga, utulinde sa vile Mungu alituchunga. Ye. Na wazimu ya kwenu wanafurahi, wanakuunga na mazao ya kwenu. Na tunakutana wewe ulishaanza fanana tu Mukula, unaanza sema tu sa Mukula, unaanza kusasa Mukula, alioa mwanamke 10 kesho na wewe muimani, bale wazimu itakuwa fika mwezi ile ile yenye baba yako alialikaka, unajiretrouver tu dans de mariage mundoa, hauelewi ninatoka wapi. Ulijiunga na wakwenu. Sisi tulipoamini Yesu tumeingizwa ndani ya Yesu, muitike au mkatae, tukafanywa warithi. Tuliporisi jina la Yesu, umutu wetu ukapotea. Haleluya! Tuliporisi jina la Yesu, tabia ya mwili ikatoka, hali ya kwenu ikatoka, hata damu yangu
Yesu ndio inatembea, maana damu ya baba yako mlikuwa mchawi, mlikuwa walioingia katika mkutano wa leo, ninawatangazia, acheni maburizi za kwenu, ingieni katika urithi wa Kristo ambao haunyauki, hauharibiki, ni urithi wa milele na milele.
Niliambia Wakristo kuna wenye walizaliwa na wababa bashenzi, akisikia kichwa kinauma anauzisha ng'ombe, tumbo ikiuma anauzisha mbuzi, mguu ikiuma anauzisha kuku, alafu mgongo unauma anafanya mahusiano ya shamba. Atakuwa fika kiasi anakufa, aache urithi. Atakuachia tu maneno ya wanamke wenye alioa mingi, anakuachia tu maproblem. Niliwaambia msinungunike nyinyi wenye mlizaliwa na bababa batufe faminda mzembo mule il mange tout sauf rien. Msifadhaike hata mlizaliwa na wababa wa namna ile, sababu tangu tulipoamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, yeye alizaliwa kaye pekee mnyumba yao. Ndio nani yule? Yesu alizaliwa yeye pekee mwao. Oro alizaliwa na roho moja ya upendo wa ajabu. Baba yake tajiri wa pekee, baba yake ana manyumba, na Yesu anajiuliza kanaenda mgari ya wapi na acha ya wapi, shamba ya wapi na nyumba ya wapi, utajiri ya wapi. Akatoka kule kwao akakuja hapa duniani, iko anatafuta penye batarizi na yeye penye atadopte. Ninyi wenye mlikosa urithi, kuko mwenye anakosa ya kurithi. Yesu Kristo iko na marope kule mbinguni, na anasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi, na kama sivyo ningeliwaambia. Hakuna wasiwasi Bwana, hata nyinyi wenye mtaamini leo urithi yenu ingali, si wenye tulitanguliaka hatuyamaliza vya mbinguni. Ayaya, nasema na aliye hapa, hatuyamaliza vya mbinguni. Njoni mlizi pamoja na sisi. Hakuna ubaguzi, hakuna wasiwasi, hakuna mipaka. Njoni, mna mipango mingi na makao mengi. Mpige makofi mseme ndio. Muda wangu unaenda, lakini sijawaacha. Walisema katika ule urithi mna chakula, mna maji ya uzima, hamna njaa, mna mwitiki. Katika ule urithi hamna nini? Hamna kiu. Ninaeleweka? Hamna magonjwa. Ninaeleweka? Hamna magonjwa. Aseme wenye wataweza rithi mji mpya. Exclamation yao ya kwanza, saba tashibaka na kunywa siku ya kwanza ya barizi ya ufalme wa mbinguni. Aseme exclamation yao ya kwanza kwanza, saba takulaka kubia mbingu na wanabishiba hako na wanasikia kabisa wanabisabule. Ba chigando lo derembia mauti uko wapi? Haleluya! Uko wapi? Na wanaweka kwanza silence de mort. Wanachunga jinsi mauti atafanya nini? Sana shida kwa jina wanamuuliza, na nguvu zako kuzimu ziko wapi? Utumeze tena. Sasa wanalamuka, mchana wanaabudu, usiku wanaabudu. Kama sasa wanamaliza miaka moja wako wanaabudu, wanasisimuka tena wanasema, mbona tulishaabudu na tusikie njala? Njala na wewe uko wapi? Penye walikuwa na madiabeti, penye walikuwa na simunisaidie basi, na masirose de foie, na makanser, penye magonjwa ilisumbua ilibabeba shiba mioyo penye ba makrisi kabia. Ile saa tutaabudu mpaka mbingu zinatingizika, kisha tunajishituka tunasema kumbe mimi naweza ruka hivi. Sasa Biblia inasema tutaruka kama ndama. Nimesema ni kuruka kama ndama. Haleluya. Kwa mwisho tunakumbuka mdunia nilikuwa sina mguu mmoja. Nilirukaje? Mguu ingine imetoka wapi? Yeah! Urithi wa mbinguni. Naonea huruma ninyi msiotamani kwenda mbinguni. Naonea huruma ninyi mnaokamata mbingu kama historia. Naonea huruma ninyi mnaokamata mbingu kama Watangazia ipo. Mimi sina woga katika uwezo niliopewa na mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Mimi ni shahidi wa ufalme wa mbinguni. Ninasimama hapa, Mungu amenitoa katika jamaa ya Mugula ya wenye dhambi walevi, akanipatia objectif moja. Wewe ndio unaniambilia watu kwamba watubu, maana ufalme wangu unakaribia. Ufalme wa Baba upo, mbingu ipo, ninawashuhudia mbingu ipo. Sio hadithi, sio hadithi. Yeah. Jesus my Lord, na watangazia nawaambia mbingu ipo. Yo, ya mbingu ipo. Na irudia tena, mbingu ipo. Yo. Sio hadithi. Sio hadithi. Mbingu ipo. Mbingu ipo. Sasa ni wote mseme amina. Sasa vile ndio mtajazwa sasa tutafika mbinguni. Msijazwe humu leo sababu tunatamani kuanza nyimbo. Mchunge sasa tutaenda mbinguni. Mtajazwa kwa kutazamana. Sasa bila kuangalia wako nitashikwa, nitabarikiwa. Kuona na wewe umeshinda sawa na mimi. Na tutaulizana, kumbe na wewe umeshinda, kumbe na wewe umeshinda, kumbe na wewe umeshinda. Ah! Yesu Kristo. Yo. Urithi upo. Acheni dhambi, urithi upo. Tutaingia. Urithi usionyauka. Ndio hali yake ya tatu kwa Petro. Urithi usio. Nilisoma Kifaransa, hayo ile urithi usionyauka inaifananisha na maua. Aseme urithi wa dunia. Nilitasema majina ya watu lakini nasikia Roho wa Mungu ananikataza. Lakini nasema kwa mfano, si mnaonaka mtu anakufa saba nataja mali aliyoiacha. Ninyi msioelewa urithi wa dunia mnaenda mnatingiza vichwa mnasema kweli vile ndio mtu anafanya nini? Anakufaka. Hapo yarudiaga mkasema vile kweli vile ndio mtu anakufaka. Bali sema anaacha nyumba ngapi? Papa kasema wewe sasa unasikia manyumba, mashamba. Na wanajireservia watasema konte. Wasije wakaua mjane na wayatima. Mpaka yote mnatingiza kichwa mnasema haya ni kwa wanaume. Hiyo ni urithi ya kunyauka. Chunga basimu ya ule baba, itadai ile mali inamfuata mwenyewe. Narudia Kiswahili, mnao mifano mingi mjini Bukavu ambao nilitaka kusema majina nikakumbuka sina muda ya kuhubiri majina za watu hapa, sababu sitamalizia kusema yenye kuhusu jina la Yesu. Wale wasije wakanichukua muda kusema sema majina zao na jina la Yesu, sitalimalizia bado kulizungumzia. Waliporithi ule baba, ile roho inadai ile mali. Kesho badada banatoka kwao wanasema mtupatie vyetu. Mtupatie. Haiko ni peke baba sote mtaliza. Mnaanza ona urithi wa dunia. Hamjambo kanisa. Siku ya pili mwana mnanyamaza. Benye walizaliwa nje na wanachoka wanasema na shari kwa baba yetu. Na mama yangu iko hapa atahakikisha. Na mama mwenyewe anasema alinizalaka kwa munganda. Na mwangalie kwa ya huyu mtoto kama haifanye nini. Uko naanza kisi inataa ingia mhewa. Unaona kisi inataa ingia kitu tunaita zoruba. Mnaelewa basi? Banaita bavoka. Bavoka banamoa wanasema ni kweli. Badala nao ni bayandwa, ni wote mmezaliwa, banamke alikuwa nao vile vile, wanaweza gawanya. Huyu sana beba yake ile misingi ya kwao inamwambia husisha. Wende anze churuza sawa papa. Uzisha hizi magari, uanze uzisha sawa vile papa aliuzisha. Wa nyumba ni anauzisha, wa shamba anauzisha, mangombe ndio tusiseme. Le lendemain wanaanza kwa hii barabara. Inapita. Inanyauka. Kama ua. Inapama. Sasa inasikia jua kali. Inafanya nini mara moja? Inanyauka.
Asifiwe Mungu atupaye kushinda pamoja na Kristo Yesu. Aliyekufa mauti haikumshika, kuzimu haikumshika, walinzi hawakumzuia, akafufuka na mbegu ya uzima. Alipofufuka mbegu ya uzima, akaenda anatupa urithi, katupa urithi, kaenda anatupatia urithi, kaenda anatupatia urithi, na urithi ule hawezi nyauka, ni urithi wa kudumu, ni wa milele. Maliza, ni wa milele na haunyauki. Ninaenda kumalizia nukta mbili, kisha tuombe Mungu na tusikie nyimbo. Hamtaniangalilia usatu na nyisi kuangalia usasa mliimba. Haushangali. Mnaanza jikuta, mnaanza jifanyisha sana wenye wanafunga masura, asa huyu pastor anakawia kwa mahubiri. Mbona mimi sikusema mnakawia kwa nyimbo? Ile roho mnaitosha wapi? Ilikuwa ni kwa mfano tu. Assurance yetu. Haujawahi mtu anakuambia nitakupa. Wewe unajiuliza, siku bwana natalipa kweli? Ameona vile? Anakuambia nitakupa, lakini unajiuliza eske sina uhakika. Papa Dogomo, Biblia inahakikisha kwamba tuna uhakika. Sisi tulioamini Yesu, kuko siri yenye Yesu alitupatia ya kutuambia mko warisi. Tunailala nayo, tunaamka nayo. Ndaisoma Biblia ipo. Sikuja hapa niwapatie historia. Historia mimi naifundisha ndio kwa kule kwa masomo na wananipokeza. Lakini humu ni Biblia Bwana. Hapana logos, madiscours, ni neno, rema. Neno lilo na uzima. Sasa Mwira akilisema, lo peke linajipersonalize ndani yako, linasema tena sawa mtu. Njoo rema ile. Waefeso sura 1 aya ya 14. Waefeso sura 1 na aya ya wasomaji, usome haraka.
1:14 tunaisoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amina.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Hapawezi sikia mzuri. Anza 13.
Aha, tusome 13 kwa jina la Yesu.
Njoo wasikie mzuri.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Ndiyo. Nanyi baada ya kusikia neno la kweli mumetiwa muhuri na Roho aliye Mtakatifu. Sijamalizia bado. Kuna mambo chunga bado.
Ndiye
Utatumika na wewe kupea maji na kunywa moja utakunywa nyingine. Hautachoka. Kitu cha kwanza kinachotupa uhakika. Mnaelewa basi? Tuliposikia neno la kweli, lile neno tulipolisikia, Kristo kwa kuhakikisha kwamba tumepokea neno la kweli ambalo linatupeleka kwenye urithi, katupa alama, katuweka muhuri. Mnaelewa muhuri? Kashe. Andote tena akatu officialize, akatufanya officiel. Kiswahili inasema akatuweka rasmi. Haujawahi kufungula barua wewe uone kuna kashe. Kwanza mbele usome barua, unaenda kwanza macho yako inaangalia kwanza nini? Sababu unaelewa nguvu za ile barua sio maandiko. Iko sawa hapa kuna walifanyaka mlisoma administration hapa. Nguvu za barua haziko katika maneno. Nguvu za barua ziko katika signature ya mtu mwenye alifanya nini. Hata mnaandika Kiswahili kizuri juu nyiba tu ya Kongo mnashindwa na wengine, mimi mnajua kunazalize, mnajua kupunctualize, mnajua prononciation. Ile balitufundishaka ku deuxième CO, gymnastique de lèvres, mnaielewa vile mnavijua. Me hata kama unaandika Kifaransa ya ajabu, hakuna sahihi, hakuna muhuri, barua yako iko déclassée sans suite. Kusudi tupite kwa barrière za shetani. Alo, kusudi tupite kwa barrière za nani? Ya kwamba tulishatoka Mauti kuingia uzima. Tulishatoka ubaya kuingia kweli. Tulishatoka uovu kuingia haki. Tunawekwa alama, si muhuri, kashe. Hata barabarani pepo zinatugundua, zinasema huyu si wa kwetu. Hata wachawi mpoa yao wananukiwa kama wanasema huyu si wa kwetu, maana tuko na kashe tofauti. Hata katikati ya hewa niliwaambia mapepo wale walio na roho wa Mungu zinawakimbia kilomita 100 kabla hawajafika. Asa kilomita zinanukiwa. Mtu tofauti anafanya nini? Na alikuwa anapita, anakuja. Ne hatuyajua atakuja kushoto au kuume, juu zinafanya nini? Zinasikia harufu. Akatuweka kashe. Lakini akasema ndawapatia certitude kama mkoa wa Rizi. Imalizie sasa kwa sura 14, kwa aya 14.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu,
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Hauyamaliza.
ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Na utukufu. Amen. Amen.
Amen.
Arabuni mnaijua ni nini? Amjambo. Arabuni ni nini? En français. Synonyme ya gage. Basi mumashi ile papa. Garantie. Assurance. Mnanielewa? Hypothèque. Bangapi baba kibaya hawatasema tu hawakuleta cha 10 siku walienda zikamata kuchai na kumoki na sijui wapi. Lakini simuko na faranga jibo wote hapa. Huko yuko naona wanatembea na magari hapo ni za kukopesha. Pole. Mko mnauza magari za kukopesha mwenyewe. Haiko mafiari ya mende mkabati hii. Simtumike kisha muuze magari. Mtakulisha ulinzi ya watoto. Hamjambo. Sikia Kiswahili yangu. Kopeka ikupatie mali kama uwapatie nini? Gashi. Kazi ya ile gashi, nilisoma kitabu kimoja kinasema ni kuhakikishia kwamba utalipa mpaka senti ya mwisho. Hautatoroka na ile njoko peke hii. Shenule basi. Nilibambia hata mimi mwile sikichikaje kamera yako. Mimi ni musi. Juu kuna wenye wananiona niko mfupi wanadhani mimi ni wa Urinyi. Jua rinyi nao wanakuwa mafupi na marenga. Mimi siko mrenga, mimi siko mrinyi, mimi ni wa Ngweshe. Mnasikia? Kama utaniiba kazi, tu ni Wangweshe, usikie leo mimi ni Wangweshe. Kule kwetu Ngweshe, kama unataka kupatia mwenzako ng'ombe ya maziwa, lakini hauyaipata, unampatia kitu kanaisha bukwasi chikinja. Unaleta dume, unamwambia kwa jinsi nitakuleteaga ile ng'ombe ya maziwa, uniwekee kwanza hii. Mbona mnanyamaza? Hii ng'ombe ya dume haiko ndio chikinja ile, haiko ndio bukwasi ile. Maana yake kila kubeba hii dume kumalisho, matumaini nakwambia kesho rafiki yangu atafanya nini? Hii ni alama kwamba kuna mtu atanipatia ng'ombe ya maziwa. Kisha sisi kuacha uchawi, kisha sisi kuacha ulozi, ukahaba, uasherati, mabaya, Yesu akatupa arabuni yenye inawaonyesha mimi naenda kwa Baba, naenda kuandalia makao, mrithi pamoja na mimi, na kwa kuondolea oga. Kamata. Msiwe na wasiwasi kama hamtaenda mbinguni, sitarudiaka tena niwakamate. Nga. Akasema roho huyu njoo arabuni Yesu. Sasa kwa jinsi ungali unasikia roho angali anacheza hapa. Tikiza ndipo niulize roho angali hapa kweli. Nilimsema tukiimba, tukiomba, tukiruka, tunasikia roho angali ndani yetu. Ni alama ya kutuambia tungali warithi. Angali atakuja aturithishe. Assurance yetu ya kwamba tutaenda mbinguni ni roho aliye ndani yetu ambaye analia Aba, yani ni kusema Baba. Kwa kadiri roho angali ndani yetu, Wafaransa wanamuita esprit d'adoption.
Roho ya kutufanya kuwa wana. Tena wana warisio pamoja na nani? Na yule asiyekuwa na roho huyo si wa nani? Si wa Kristo. Ile ndio assurance. Mimi nasema ile njoo kwa heri kumwenye hana roho hautarisi. Lakini neema ingali. Petro akasema tubuni, muamini na mbatizwe, maana kipawa hii ni kwetu na kwenu na kwa uzao wenu. Hamuyamalizi na wale wote watakaoitwa na Bwana wamjie. Yaani wale wenye wataamini leo na wangali watapewa ile garanti, ile cash, ile arabuni ingalikuwa ya kuhakikishia mbingu ni yetu. Nime vingine mimi usiniime roho. Ninawaulizaga juu ninatazama ya mwisho hapa kisha niombe, baimbaji baimbe, mmalize kuimba niingie mubironi kule na nipumzike. Haiko ndio kazi yetu ile. Wewe jasho inatoka bure. Mimi najua na wewe mule nakula na mimi napumzika na kisha mimi nachunga kisi parapanda Italia. Lakini mbele nichunge parapanda, nataka nikwambie hivi. Hamjambo. Roho ndiye msehemu yetu. Korale yenye habana roho wa Mungu, korale yenu ni chama. Kanisa lenye halina roho wa Mungu ni PPRD, ni INC, ni FDC, ni BIREC, mimi nasisahau zingine. Mapanaderi zile zile mnakuwaka mnadanganyana kama. Ukisikia wanasema Mwira anakuwa kama mchungaji mzuri, ni roho aliye ndani mwake ndiye anamfanya mzuri. Bakisema kanisa ni nzuri, kwaya ni nzuri, ni roho anayetufanya kuwa wazuri. Mchungaji mmoja akifanya dhambi anazini kwa mfano, pua inabadilikaka, mwene mnajilia kwa maulizo, sura inageukaka sana, bakiaka ule ule. Sasa mnamchukiaka kwa nini? Kumbe tunaelewana kama hampendee wachungaji na watumishi na makwaya, mnapendaka roho aliye ndani mwao. Sababu ule roho aliye ndani mwetu akitoka tunaharibika. Mimi najua sitaangukaka. Shetani aliniuliza siku moja, Mwira, ungali utaangukaka? Nikamwambia détrompez-vous. En majuscule bien encadré, bien souligné, NON. Mbingu nitaendaga sitaangukaka. Mimi naambia wale wenye magari na projet ya kuanguka. Tukuko wenye bako na projet ya kuzini leo. Bako na projet ya kunywa pombe sasa watatoka humu. Pole. Mimi nawaambia nyinyi mko na ile projet. Siku mtaitimiza mnaanguka, urembo yenu inapotea. Uzuri yenu inafanya nini? Inaisha. Haiko mwanadamu ndiye anaweza kusema mpokee roho. Lakini mimi siye mimi nitakayesema mumpokee. Lakini ninawatakia ninyi nyote muwe na ule roho na mumtunze. Njoo arabuni yetu. Kwa jinsi tukingali na ule roho, shetani afulame afulamuke, tutarithi tu. Shetani akandike akandule, kama roho angali, njoo arabuni yetu. Mumulinde, mumchunge, mumkumbatie, mulale na yeye, mwamuke na yeye. Hata mtatajirika, mtajiri sisi na roho ndani yenu. Hata mtasoma masomo marefu, si mateolojia, urefu yetu na mateolojia zetu, lakini tuitike teolojia iwe chini, roho awe yulu. Siasa yetu iwe chini, roho awe yulu. Kujua yetu iwe chini, roho awe yulu. Kama mnaitika mchape makofi kwa Bwana. Namaliza na neno hili kisha tunaomba Mungu. Ufunuo sura 21 na aya yake ya 27, kisha tunaomba Mungu. Amen.
Amen. 21 aya ya 27, tuisome kwa jina la Yesu.
27. Amen.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
Ataingia chochote kilicho kinyonge,
Wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
wala yeye afanye machukizo na uongo. Amen.
Amen.
Nani ataingia? Nani atarithi? Ni kila aliyekamilika. Acheni kutia mguu mmoja katika kanisa ingine nje, hamurithi uzima wa milele. Acheni uvuguvugu, hamurithi ufalme wa milele. Kamilikeni katika jina la Yesu Kristo. Acheni ule Roho achukue nafasi katika maisha yenu. Yeye ndiye anayethibitisha. Sisi tunabatiza watu, hatuwathabitishi, hatuwathibitishi, maana Roho Mtakatifu ndiye anathibitisha, ndiye anayetufanya kuwa kamili. Kifaransa ndio inasema mzuri, inaomba tuwe integre. Haleluya! Inaomba tuwe integre. Hapana ya maulizo ya kujiuliza ataingia wala hataingia. Inaomba tukamilike. Chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Huko Ufunuo Roho ananipa pale, sikutayarisha. Hata ninyi hamrizishi vinyonge. Mnanyamaza lakini mnasikia. Nitauliza watumishi walio hapa, nani atazaa mtoto wa kwanza ni duru? Utamridhisha? Nani atazaa mtoto wa kwanza? Baba mchungaji, uliomea kusota kidole. Sipendi baba hivi. Ni mtoto wa kwanza anakuwa duru, utamridhisha? Unagundua ni mnyonge. Nani atazaa mtoto wa kwanza ni mwizi, anabomoa manyumba, anafanya hiki. Kabla haujafa utatangazia dunia, simuridhishi. Na utaandika vibarua na unavitoa na unatoa wale wote, unawaandikishia, nitakapokufa mtu awaye yote asiridhishe huyu kwangu. Watu wakikuuliza kwa nini, unasema ni mwizi, ni duru, ni mnyonge, hana akili, hana fahamu. Sasa Mungu ambaye anaelewa ile namna akatangaza akasema, ufalme wangu hamtarithi kinyonge. Ngakuna binyi mwana imike binganyi oba mwa Mungu rekaja mu binganyi. Mulisere mumvisi. Ile ndio lugha tutasema mbinguni ile. Mwanze kujifunza hayo. Kwa hiyo mimi nasema kama vile nanyi hamurizishake baduru, njoo ile mimi nasema kwa Kiswahili. Kama vile nanyi hamurizishake baduru, na njoo mbingu hazitaruzisha baduru. Kamilikeni ili murithi ufalme wa Baba. Ninairudia tena, kamilikeni. Acheni madhaifu, acheni uvuguvugu, acheni unyonge, mtarithi. Iweni wafu kwa dhambi, lakini hai kwa Mungu. Haleluya! Macho yenu ife mbele ya dhambi, miguu yenu ife mbele ya dhambi. Washerati hawatarithi ufalme wa Baba, walevi hawatarithi ufalme wa Baba, waongo hawatarithi, wa ukabila hawatarithi. Nyinyi mnaanza kufanya makanisa leo za kutoka milima ya kwenu, fanyeni angalisho. Mko na percentage kubwa ya kutoenda mbinguni. Kama mko hapa mnasikia, siwaogopi. Chochote kilicho kinyonge hakitaingia, lakini wale wafanyao mapenzi ya Baba wataingia. Sasa siku ile Yesu atasema na neno la fierte, na malizia na lile anasema, malaika wanamuuliza hawa nao wanatoka wapi? Yesu atatuangalia hapo, anasikia maji baridi kwenye mbavu ya ile misumari. Siku ile tutakapoingia mbingu, wapendwa, Yesu hayaweza kucheka. Tangu alienda mbinguni hayacheka mama. Atacheka sasa tutakanyaga mbingu. Anatuangalia anatupitisha macho na ile ulizo wa malaika. Atatabasamu. Atasahau kama walimpiga misumari kwenye mbavu na mikuki na walimtemea mate. Atajibia na ujasiri. Anasema hawa ndio walioshinda dunia, hawa ndio walioshinda dhambi, wamefua mavazi kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Na baadaye Biblia inasema atasema na neno la ujasiri, anawatangazia, anawaambia, ingieni katika raha ya Baba yangu ambayo mlioiwekewa. Atatoa kitambaa, atapanguza machozi yetu yote, machozi tuliyolia, vidonda vyetu atatunza, shida tulizozipitia, machozi tuliyoyapata anapanguza. Na kwa mwisho anasema, wanangu,
Ingieni katika raha mliowekewa na Baba yangu.
Mapambazuko mbinguni itakuwa ni kufumba na kufumbua. Tunakuwa sabenye balilala,
Kumbe tunasisimuka, tunakutana tuko mbingu ya Baba. Haleluya! Yohana alifunuliwa akasema, amina na uje Bwana.
Maana walimwambia mwenye kuyashuhudia haya anasema
naja upesi. Yohana akijua yeye ni tayari, iko mkamilifu, akajibia kwa ujasiri akasema, amina na uje Bwana. Wangapi hapa wanaweza sema vile leo, amina na uje Bwana? Maana dhamiri zinawakumbusha madhaifu yao, dhamiri zinawakumbusha madhaifu ya ndoa, zinawakumbusha madhaifu kazini, zinawakumbusha madhaifu ya maisha, bazinifu kwa siri, wachoyo, sijui nini. Dhamiri hiyo pekee inakuhakikishia. Sikia nikwambie, nina neno la woga linasema siku ile watu watatamani na warizi. Yesu atawaambia, tangu misingi ya dunia kuwekwa sikuwajua. Nao watasema, tulitoa pepo kwa jina lako, tuliimba kwa jina lako, tulihubiri kwa jina lako. Biblia inasema, ondokeni kwangu ninyi mkaende katika ziwa la moto alilowekewa shetani na malaika zake. Jehanamu haikuumbwa juu yetu. Sisi ni warithi wa Mungu, sisi ni warithi wa Baba. Amini Yesu leo ufanywe mrithi. Baba, mama ulioingia leo, Yesu angali na nafasi kubwa kwako ya kufanya mrithi. Badilikeni, geukeni, mkafanywe warithi wa Baba. Inamisheni vichwa vyenu tumwombe Mungu. Haleluya. Mungu awasaidie, Mungu awape neema, siku moja mrithi uzima wa milele. Ninyi mlioimba hapa, mlioomba hapa, itakuwa shangwe na vigelegele tutakapoirithi ufalme ule. Itakuwa bahati mbaya ukataliwe kutokuingia. Ninauliza, ni nani anasikia kwamba ngali na madhaifu inaweza tuma Mungu asimuridhishe? Usione haya, usikie haya. Mwenye anasikia ningali na madhaifu inaweza tuma nisirithi uzima wa milele. Simama mahali uliko, wachungaji walio hapa wakuombee. Asante kwa wale ambao wamesimama. Asante kwa wale ambao wamesimama. Asante kwa wale ambao wanasimama. Wale ambao wanasikia maisha yangu niko na madhaifu fulani, na ninasikia kwa madhaifu haya itasuma nisirithi uzima wa milele.
Tous les anges sa sainteté.
Mungu angali nao neema ya Baba nao.
L'univers crie sa majesté.
Tusogee mbele, wachungaji waombee.
Chantons gloire et puissance, force et louange à l'agneau, à l'agneau immolé. À l'agneau, à l'agneau immolé. Les ténèbres ont reculé devant